Mtoto wako akiangalia klipu zako za kuigiza huwa anaonyesha hali gani?
Anacheka. Yaani anacheka kabisa. Hehe. Hadi anadondoka. Sijajua sasa. Ananishtua kama sijajiona hapa kwenye TV. Mama angalia ni wewe. Anacheka ambavyo ana.
Sema kwenye fashion nimeona yuko vizuri.
Ah, sio kiivo.
Una ile miondoko ile.
Ah, sio kama tulivyotegemea. Sio kama yule aliokuwa anapepea hivi.
Ushirikiano na baba mtoto ukoje mpaka mtoto alipofika?
Hapo sina la kuongea.
Kwa nini?
Ah, sina tu la kuongea.
Kuna tatizo lolote ambalo labda limetokea katikati hapo?
Sina la kuongea.
Kuna namna umeumizwa, hakuna ushirikiano na baba mtoto?
Sina la kuongea.
Ukikaa na mwanao Pavitra, huwa anapenda nini hasa kwako akiwa na wewe mama?
Mimi ni mkali. Mimi ni mkali, ni mkali. Sipendagi ujinga, sipendi utani, sipendi yani kuna namna sipendi. Kwa hiyo ananijuaga, yani mimi ni yule mama ambaye nikimwangalia tu anajua hapa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mbele yako ni Tausi Mdegela kama mnavyomuona leo amesherekea graduation ya mtoto wake ambaye ni Pavitra. Nadhani wengi mnamfahamu. Kwa mara ya kwanza kabisa mambo ni mazuri. Nadhani mwaka 2020 Tausi Mdegela ulijifungua na maneno yakawa ni mengi kweli kweli, hatimaye mtoto amegraduate pre unit. Hongera sana Tausi.
Asante.
Unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia raha sana.
Raha isiyoisha.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Unajua watoto wakifika angalau kumaliza elimu hii ya kwanza ya chekechea unajivunia kwa sababu kuna sehemu kwenye malezi mnakuwa mlishia na walimu. Kwa hiyo wanakuwa kama wamekupush sehemu.
Okay. Tuambie situation nzima ya malezi ilikuwaje mpaka mtoto sasa hivi amesha graduate pre unit?
Ni malezi tu ya kawaida, tunamshukuru Mungu. Lakini pia nilimleta bado mapema hapa Brookside akiwa yuko baby class ana miaka 3. Kwa hiyo naweza kusema walimu pia wameplay part kubwa sana kwenye kunilelea mtoto wangu, kwa sababu watoto wakiwa wadogo wanafundishwa vitu vidogo vidogo. Wanafundishwa labda kujitegemea, kupiga mswaki, kufungua vifungo, kutoa vyombo. Kwa hiyo ni malezi sana na elimu kidogo. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu pia unaona mwanangu kapata cheti kwa sababu ameshawahi kuwa wa kwanza kabisa, kama sio mara mbili mara tatu. Wa kwanza kabisa, yani kwa kupata ile mia mia mitihani yote.
Ulikuwa kwenye hali gani kipindi hicho?
Yani nilipata shock kama nilivyosikia leo jina lake Pavitra. Yani, mwanangu jamani.
Akipokea cheti.
Najua ni furaha kila mzazi unajua. Kwa hiyo yani siwezi kuongelea sana kwa sababu ukiwa na furaha usiongee sana, wala ukiwa na hasira usiongee sana, unaweza ukapitiliza.
Unaweza kupitiliza pia, lakini unaweza kuwapa nafasi maadui. Okay. Nilionaga comment kipindi kile ulivyojifungua, comment mbaya sana ziliandikwa mitandaoni, kila mtu aliongea lake. Na hapo ulipofika, nini ambacho umenoti kwa baadhi ya Watanzania ama mashabiki zako?
Walimwengu ndo alivyo. Likiwa baya ni zuri, likiwa zuri ni baya. Na taarifa mbaya ndo huwa zinaenea zaidi kuliko nzuri. Kwa hiyo mimi kiupande wangu huwa siamini kwenye kusikia maneno ya watu. Nimekuwa nikiishi hivyo. Kwa hiyo naamini kwenye kile ambacho ninakifanya, kwenye ule uwezo wangu. Kila mtu Mungu kampa uwezo wake. Kwa hiyo kuna wale ambao tunapenda uwezo wao, tuna appreciate. Kuna mimi mwenyewe ambaye napenda malezi yangu na appreciate. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha mtu anisemee vizuri ama anisemee vibaya. Vile anavyoona yeye ni sawa.
Labda kwa faida wa Tanzania, huyu ni mtoto wako wangapi? Maana nimeona una furaha kweli kweli ukimuona mtoto wako pale akiwa anaonyesha fashion show, anapokea cheti cha graduate pale.
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Hauna mtoto mwingine kabisa?
Hapana.
Huyu ni first born na amesha graduate. Umefungua ukurasa sasa.
Nimefungua ukurasa kwa kweli.
Kuna baadhi ya wazazi wanakuaga wanakosa malezi, yani malezi yao yanakuwa mabovu, mwisho wa siku watoto wanashindwa kufika level kama hizi ambazo kama hivi Tausi Mdegela umemkuza mtoto amefika level kama hizi za kusoma shule nzuri, amesha graduate pre-unit. Nini ambacho Unawaambia wale wazazi ambao hawawapi kipaumbele watoto kufika level kama hizi?
Kila mzazi anaamini katika malezi yake na hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake awe mbaya, isipokuwa tu kunakuwa kuna changamoto ambazo mtu zinamkuta. Kwa hiyo hatuwezi kuwasemea sana wala hatuwezi kulaumu, hatuwezi kujua mtu kapata changamoto gani, ingawa mtoto kufika chekechea kila mtoto huwa anaenda, labda kwenye hizo elimu za juu ndo mtoto ajichanganye kwenye makundi, ndo inakuwa ni ngumu kumcontrol, lakini kwa huku chini sijai kuona mzazi kashindwa.
Ushirikiano na baba mtoto ukoje mpaka mtoto alipofika?
Hapo sina la kuongea.
Kwa nini?
Sina tu la kuongea.
Kuna tatizo lolote ambalo labda limetokea katikati hapo?
Sina la kuongea.
Kuna namna umeumizwa, hakuna ushirikiano na baba mtoto?
Sina la kuongea.
Kuna namna yote wazazi wako wanasemaje kwa hapo alipofika?
Kila mtu ana appreciate kwa sababu
Mbona umecheka?
nimecheka kwa sababu unajua swali ulioniuliza, yani kila mtu tu majibu anayo tayari. Hakuna mzazi ambaye anaona mtoto wake anasogea vizuri akawa na maoni ambayo haeleweki. Kila mtu lazima atakuwa anazidi kumpa nguvu, kumpush kwamba sisi tuko nyuma yako, endelea, tuko nyuma yako hivyo. Kwa hiyo wana appreciate.
Ukikaa na mwanao Pavitra, huwa anapenda nini hasa kwako akiwa na wewe mama?
Mimi ni mkali. Mimi ni mkali, ni mkali. Sipendagi ujinga, sipendi utani, sipendi yani kuna namna sipendi. Kwa hiyo ananijuaga, yani mimi ni yule mama ambaye nikimwangalia tu anajua hapa.
Wewe ukimkataga jicho kali tu
Anajua yani hapa.
huoni kwamba umeanza kumpa hofu mtoto kwamba mama yuko aina hii?
Ni vizuri ili hata kama anafanya ujinga anakuwa anajua kwamba nafanya nimeamua, lakini nyumbani mama hataki.
Kuna namna ukikaa na mwanao mna enjoy fresh, mnacheka eh?
Lakini sio kila muda. Mimi ni mama ambaye kuna muda ninacheka na mtoto na nini, lakini kuna muda ambao hata pale tunaweza tukacheka, akifanya kosa nikigeuka tu anajua hapa nimeshakosea.
Mtoto wako akiangalia klipu zako za kuigiza huwa anaonyesha hali gani?
Anacheka. Yaani anacheka kabisa. Hadi anadondoka. Sijajua sasa. Ananishtua kama sijajiona hapa kwenye TV. Mama angalia ni wewe. Anacheka ambavyo ana.
Sema kwenye fashion nimeona yuko vizuri.
Sio kiivo.
Kuna ile miondoko ile.
Sio kama tulivyotegemea. Sio kama yule alikuwa anapepea hivi. Katembea kawaida.
Okay. Unatamani mtoto wako aje kuwa nani?
Hapo sasa sijui.
Yaani bado
Ila Mungu atakavyomwezesha. Unajua unaweza ukasema natamani mwanangu awe mwanajeshi, kumbe anatakiwa acheze muziki. Shauri yako. Mimi mwanangu atakachokuwa ndio hicho hicho. Akitaka kuwa nesi sawa, akitaka kuwa mrusha ndege sawa, akitaka kuwa dereva sawa, yani atakachochagua mimi niko nyuma yake.
wewe ukimwangalia unamuona kama
Simuoni kokote, mimi sielewi. Mwanangu ni kama ni mpole sana. Yaani ni mpole sana. Kwa hiyo sijui.
bado hujajua huenda akaja kuwa nani.
Sijui.
Bwana, huyu ni Tausi Mdegela, tumezungumza kiufupi baada ya mtoto wake kugradu pre-unit. Ni jambo jema sana. Wazazi wengi wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia gradu ya watoto wao. Sasa hivi ni mambo ya kukata keki na shughuli nyingine, pongezi, zawadi, wazazi wana zawadi kwa watoto wao. Tausi, mtoto nampa zawadi gani?
Vitu tu vya shule bwana.
Na vitu vya shule.
Unataka nimpe nini gari? Sina, mimi mwenyewe sina gari, nalitoa wapi hilo gari? Vitu tu vya kawaida.
Shukrani sana kwa hekima yako, umetupa mwaliko, tumefika, bado kula msosi.
Karibuni, chakula kiko cha kutosha pale.
Asante sana.
Haya.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.